Kikosi cha Yanga Princess leo wapo nyumbani wakifanya kazi kubwa mbele ya kikosi cha Fountain Gate Princess. Ni kandanda itakwenda kuanza hapa na kandanda imeanza. Karibu sana mahali popote ulipo katika harakati za kuwania ubingwa wa ligi kuu ya wanawake msimu huu. Christopher Nyenyechi jaza ile cross ndani ya kwanza. Oh! Nafasi kwa Yanga Princess kaa imara kweli kweli, nafasi ya kwanza. Beki ya kushoto hii hapa ni cross nzuri sana ya Precious Christopher, lakini what a header kwa Leticia Nabosa. Ilikuwa ni cross moja sanate, cross moja elekezi katika nafasi nzuri ambayo Leticia Nabosa angeweza kuitumia kuandika bao, lakini ikashindikana. Winifrida akapiga pasi boko, Leticia Nabosa anaponga golikipa wa kwanza.
Yanga Princess.
Hii hapa shuti la Leticia Nabosa, lakini mlinda mlango Monica Odato akaupa ngazi ule mpira.
Kumradhi, mabadiliko kwa Fountain Gate, ametoka mchezaji jezi namba 10 Lema Ramadhan Mohamed
Ilikuwa ni jaribio zuri sana nje ya 18, akiangalia kama kuna pazia katika milingoti mitatu.
na ameingia mchezaji jezi namba 20.
Eka cross ndani huku, nafasi Irene Kisisa, sasa ile mpira ndani kule kwa Esther Mabanza, umetoka nje. Alikuwa ni nafasi nzuri sana kwa upande wa Yanga, lakini imeshindwa kujaa ndani ya kamba. Toka kisigino vizuri sana, anasogea, nafasi ya kupiga cross, cheza cross ndani huku hakuna mtu, nafasi oh! Imekuja kuwa ni sehemu nzuri ya kuimaliza Idi. Mpira Palangio, sideway pass nzuri sana, pass elekezi, Wicket Kaari, jaza cross ndani huku, nafasi oh! Alikwenda kusogea kwenye poach, cross nyingine nzuri sana ya Wicket Kaari, lakini ile tap-in imeshindikana. Ilikuwa ni cross moja nzuri kweli kweli katika eneo la 18, lakini oh, amejaza kona mzungusho ndani huko, anaipa ngazi golikipa. Ilikuwa ni kona in swing, kona ndizi, kona mzungusho. Hii hapa Precious Christopher akazungusha ile kona, atakufunga goli namna gani, lakini golikipa akaenda kuupaka mafuta ule mpira. Imezungushwa kona ile, pigwa kichwa, nafasi ndani, bado kwenye hatari, wamekwenda kufanya clearance nzuri. Yaza pass utafuta Mary Siame, kapunguza kwanza. Haya, nafasi kufanya get Neema. Neema alikuwa ni Mary Siame. Mary Siame kwanza alimega kama sio kumpangusa mlinzi Angela Michael, akapita kada zake, lakini akasogea mpira akanyosha, lakini hakuweza kuwa na shabaha. Kama ule mpira angeujaza mpira vizuri mguuni na kulenga goli. Haya, nafasi nyingine Mary Siame, nafasi uso kwa uso na Kareko. Mary Siame nakataliwa na Kareko. Big chance, big miss. Nafasi mbili za aliugusa kwa ufanisi mkubwa sana Winifrida Charles. Mary Siame wakija wangu wangu mlinzi wakati Angela Michael pamoja na Igwe, lakini Mary Siame haikumzuia kupiga shuti langoni wakati wamelenga lango, lakini Rita Kareko ameweza kuupangua. Big chance, nafasi ya wazi kabisa katika mchezo wanaipata pia Fountain Gate Princess. Half time, kipindi cha kwanza kimemalizika hivyo. Yes, kipindi cha pili kimeanza.
Mabadiliko kwa Fountain Gate.
Karibu tena Christopher Nyenyechi, pasi imekubaliwa, anasogea Yanga, anapanda Wicket Kaari, jaza cross ndani kwa Jeanine Mukandayisenga, imeshindikana. Hii hapa ni nafasi nzuri, so cross nzuri sana kwa kutokea Kenya, Wicket Kaari, lakini nyota kutokea Rwanda Jeanine Mukandayisenga ameshindwa kuitumia. Anakuja Winifrida Charles, nafasi kwa Fountain Gate. Winifrida Charles, Winifrida Charles baada ya kazi nzuri kwa mlinzi wa kulia Felista Mauki, alikwenda kufanya interception nzuri sana kupitia ule mpira. Wanakuja sasa Fountain Gate, kapasi kwa Mary Siame, nzuri sana ile Mary Siame kafanya fanyaje pale Mary Siame amemfanya nini Ozo Maka Igwe? Hebu tuone tena we.
Wacha hiyo. Ozomaka Igwe amekutana na Mary Siame akatingiswa kidogo, akawa anapita mkuku mkuku, akaenda akamwambia unaenda wapi? Unaenda pikacha mali nyuma. Winkat za cross imepanguliwa. Oho, nafasi kwa Jeanine Mukandayisenga, vipasi ndani huko ndani. Oh, anakosa nafasi dhidi ya court. Namna gani hapa Princess kuandika bao. Yote ameingia kipindi cha pili baada ya clearance ambayo ilimgongesha kwa wingi katika ari, ikamkuta nafasi Jeanine Mukandayisenga akaweka V-pass tunduizi nzuri kweli kweli katika eneo ambalo Lydia Akoth anauona lango hili hapa, lakini kuupasia kwenye kamba ndio ikawa changamoto. Wingi katika ari amrusha haraka haraka Lydia Akoth, jaza cross ndani, nafasi kwa Jeanine, no, anakosa tena. Haya. Majalo mazuri sana ya Lydia Akoth wakati Ozomaka confidence. Jaza mpira ndani huku Jeanine Mukandayisenga ndani ya box. Jeanine amekataa tena. Monica Odato, Precious Christopher off target. Anawaambia kwamba sina ambacho sikijui katika milingoti mitatu. Big chance, nafasi ya wazi uso kwa uso kati ya Jeanine Mukandayisenga wa Rwanda na Monica Odato wa Kenya, lakini Monica Odato anapangua tena mchomo wa Jeanine Mukandayisenga. Hakuna bao kwa Yanga Princess, hakuna kitu. Aregash Tadese Kasa, Aregash kapangusa mtu bado. Aregash kafinya tena, wao nzuri sana ile Aregash, jaza cross ndani huku, nafasi kwa Yanga Princess imeshindikana. Kila ambacho Yanga wanafanya, nafasi nzuri sana Aregash Tadese Kasa, Lydia Akoth baada ya kuguswa ule mpira kwenye kamba. Aregash mzungusho ndani kule, anapangua nafasi tena imekataliwa. Shabiki wanapongeza pia kile ambacho wanakiona. Mchezo wa soka ni mchezo wa kurudisha. Eneo la hatari la Fountain Gate, Lydia Akoth win katika ari, jaza cross ndani kwa Jeanine Mukandayisenga. Yanga Princess wanafanya kila kitu, lakini michongo inagoma. Wanajaribu kuseti michongo, lakini michongo inakataa. Wakijaribu kutafuta frequency, redio inasika chenga chenga tu. Sasa meka pasi moja nzuri kwa upande kwa wing katika ari, nafasi kwa Yanga Princess kapia ndani kule, ona namna gani? Namna gani? Oh, bado mwamuzi anasemaje? Kwamba ni foul. Cross moja dongo kwa wing katika ari, mpira kwanza jamani kuudaka Monica Odato kashindikana, lakini wa pili akafanikiwa kupata. Hii hapa tazama, ya kwanza ulimponyoka ule mpira, lakini walinzi pia wa Fountain Gate Princess walikuwepo pale kuhakikisha kwamba wanafanya mambo sahihi kurekebisha makosa ambayo amekwenda kuyatenda. Christopher amejaza cross moja ndani huku, nafasi hii hapa, cross ya Precious Christopher kaupangua Monica Odato, pasi ndani kwa Lydia Akoth. Lydia amedesh, bado Lydia tena, kadesh tena, nzuri sana Lydia. Monica bado yuko macho. Naam, ujasiri si kutokuwa na hofu pekee, ni kujua nini hakipaswi kukuogopesha. Fountain Gate Princess hajaogopa, wamekuja hapa wakijua kwamba wana mechi ngumu, lakini wamefanikiwa kuondoka na alama moja muhimu sana. Ni full time kutoka Azam Complex Chamazi. Yanga Princess 0, Fountain Gate Princess 0.